Mzee, si nimeshakwambia uondoke au? Unafanya nini hapa? Eh? Hebu ondoka bwana, utaniharibia kazi.
Ina maana leo umeamua kunifanyia hivi Fatma, leo umeamua kunifanyia hivi, si ndio?
Samani, mtu ni kwanza tukaongelea hapo nje. Nani kakwambia kwamba nafanya kazi hapa? Eh?
Amna, nimepita tu nikakuona. Unajua nina hali mbaya sana, naomba unisaidie nipate walau hata chakula.
We mzee, upo sawa kweli au? Yaani leo hii unaomba chakula. Umegeuka kuwa ombaomba wewe. Kwa ajili gani sasa unaomba chakula? Si una wake zako nyumbani? Mke mkubwa si anafanya kazi? Ina maana ameshindwa hata kununua chakula cha ndani. Huyo Zai, Mwanahamisi, si nimekuacha na wewe? Ina maana sasa hivi mna hali mbaya hivyo. Mungu mkubwa jamani. Najiuliza ningeendelea kuwa kwenye ile nyumba, sijui ningekuwaje mimi. Yaani inaonekana hata kula yenu sasa hivi shida. Mpaka unahangaika kama hivi sasa hivi kutafuta eti unaomba chakula. Mzee Musa. Ha. Ili liwe funzo. Nani angejua kama leo ungekuwa ombaomba wewe? Ulivyokuwa tajiri unatunyanyasa na magari yako, pesa zako. Sikatai ulinioa lakini
Ina maana Fatuma, mimi sijawahi kukufanyia jambo jema hata moja. Yaani leo nakuomba tu sahani ya chakula unanikatalia.
Mi chakula natoa wapi? Mimi hapa nimeajiriwa. Nakupaje chakula kwenye kazi za watu? Emfanya kwenda bwana. Acha uchuro.
Du? Ah, mke wangu umerudi, karibu. Pole na kazi mke wangu.
Asante. Za kushinda.
Ah, nimeshinda tu salama. Nilitoka kidogo katika mihangaiko yangu kutafuta chochote kitu. Huwezi amini, sijaambulia kupata chochote yani. Nipo tu hapa, yani njaa inaniuma kweli yani.
Nini? Nje nakuuma? Kwani hao wake zako wengine wako wapi? Maana si nimekuacha na wake zako, alafu asubuhi niliacha 2000, na maana hawajapika au?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Unajua mbona umebadilika sana mama? Au kwa sababu sasa hivi una kazi? Mimi nipo nyumbani tu hivi. Maisha yanabadilika. Mbona wakati mimi na kazi nilikutimizia kila kitu, lakini sasa hivi unanidharau namna hiyo. Yaani wake zangu wote hakuna hata mmoja ananijali. Wengine wameniacha, wengine ndo kama hivyo dharau, kila mtu ananidharau yani. Au kwa sababu sina kitu.
Yaani nimeona kwamba nikisimama labda nitakuwa hunisikii vizuri. Nani anakunyanyasa wewe? Hivi katika watu ambao uliowanyanyasa kihisia na mimi nikiwemo ujue. Eh? Ulikuwa unaniolea wanawake hapa kila design, wala muda mwingine hauniulizi. Dharau zako hizo, wewe hauzai. Kwa hiyo lazima nikuongezee mwanamke. Wewe hauzai. Haya, katika wanawake wote uliowaoa kuna hata mmoja ameondoka hapa na mimba? Au kuna mmoja mwenye mimba? Wako wapi? Yaani mimi nakusaidia napambana huko nje, hujui napambana vipi kutafuta pesa kwa ajili ya kukomboa hii nyumba, na bado nawalisha, alafu naniletea jeuri na kiburi.
Mke wangu, wacha kumkufuru Mungu. Mimi kuoa kwangu ndiyo nilikuwa naoa, lakini kuna mwanamke hata mmoja alikuwa analala njaa?
Tuseme hakuna mwanamke wako hata mmoja ambaye aliwahi kulala njaa. Vipi kuhusu kuniumiza? Musa, umesahau tulipotoka? Umesahau maisha tuliyoanza nayo? Tumeanza maisha kwenye nyumba ya kupanga ambayo haina mbele wala nyuma, chumba kimoja tunalala chini. Eh? Wazazi wangu mimi Walinikataza nisiolewe na wewe maskini, lakini kwa kuwa nakupenda nikaamua kuolewa na wewe na kuvumilia yote. Mimi nimepambana wewe kusimama, umesahau? Umepata pesa ukanigeuka. Hapo ndo ulianza kuona kama mimi ni mgumba, ulianza kuona mimi sizai, ukaanza kuniongezea wanawake. Ukiamka asubuhi, jioni unarudi na mwanamke mpya. Umesahau ulivyokuwa unaniumiza? Au kwa sababu nilikuwa nakaa kimya unaona mimi mpumbavu? Wewe mzee umeniumiza sana, na mimi sijakuumiza hata robo.
Sawa, umeongea yote, umeongea mengi sana, nimekusikia, lakini yameshatokea, sina la kufanya. Kama vipi basi nenda kanipikie chakula, nina njaa sana.
Kwani chakula humu ndani hakijapikwa? Nimeacha 2000 asubuhi jamani. Au unataka niongee mara ngapi unisikie?
Hakuna yeyote aliyepika humu ndani. Kwanza inavyoonekana hamna mtu huku ndani kabisa.
Mimi nimechoka bwana, siwezi kupika. Labda nikuagizie chakula ule.
Ni sawa mke wangu, nitashukuru pia.
Nipo ndani nimelala, sihitaji usumbufu wowote, nimechoka sana.
Yaani nina furaha sana leo
Kwa nini sasa?
kuitikia wito na kuja kuonana na mimi. Hii ni furaha kubwa sana kwangu. Zai.
Acha mambo yako bwana na wewe.
Mbona kama haupo sawa, unaonekana hauna furaha kabisa yani. Mpenzi, unalia nini?
Kuna mambo tunapitia, sipo sawa.
Nini shida mama? Mbona unalia? Unajua ukilia unaniumiza sana.
Ni mambo tu ya kifamilia, sipo sawa kabisa yani. Yaani napitia sana wakati mgumu kwa sasa.
Ni mume wako tena eti?
Naweza kusema ndio, ni mume wangu tena. Mume wangu amepitia wakati mgumu. Yaani amefilisika. Na sasa hivi hali yetu pale nyumbani ni ngumu sana. Yaani huwezi amini, siku hizi hadi kula inatusumbua. Kwa hiyo hii inanisumbua sana ukizingatia sina kazi yoyote, nipo tu nyumbani.
Oh, pole sana. Sasa umeamuaje?
Mi natamani tu nipate kazi. Nipate tu kazi. Nikishapata kazi kila kitu kitakuwa sawa. At least nitaweza kujisimamia.
Oh, hilo limeisha. Nitakutafutia kazi.
Kweli,
Ndiyo, nitakutafutia kazi, usiwe na wasiwasi.
yani nitafurahi sana kwa kweli.
Sawa, usijali. Mbona hii nyumba imetulia sana? Ina maana huyu mke mkubwa hajarudi au? Na huyu mzee hata siwasikii. He, umerudi? Si ulisema unalala kwa dada yako?
Ah, nimerudi bwana. Mtu mzima kulala kwa dada yangu naye. Inakuwa sio issue kabisa. Vipi? Umeshindaje hapa? Umepika huo ugali au?
Mi mwenyewe nilitoka na ile 2000 nimefanya nauli mwenzangu kujitafutia kazi.
Ha? Unataka kuniambia huyo mzee hajala kitu kuanzia asubuhi? We Mwanahamisi wewe. Hey.
Ajiongeze bwana, yeye mwenyewe mwanaume anasubiria vya kupewa.
Vipi? Na huyo mke wake amerudi au?
Sijui mimi, nyumba imetulia kama hivi, sijasikia hata kama kuna mtu humu ndani leo. Mimi nipo hapa nimetulia zangu.
Na mimi naelekea chumbani kwangu kupumzika. Mtajijua wenyewe. Kabla ya kwenda kulala, naomba hiyo 2000. Maana siwezi nikaacha hela humu ndani alafu nikarudi kutoka kazini nikakuta chakula hamna. Naomba hiyo 2000 haraka sana.